Kuna huyo msichana anaitwa Oge. Mida hii asubuhi kali saa 10 hivi alikuwa kaamka, anataka kwenda kujisaidia uwani kidogo, ila kwenda peke yake hawezi kwa sababu ni mlemavu wa miguu. Ikabidi amshtue dada yake ambaye anaitwa Ada ili amsaidie kufika kwenye wheelchair yake. Ada akamwambia, ni mara ngapi nikwambia usio unazima taa usiku? Oge akamwambia, lakini taa inawaka, taa haijazimwa hii. Taa inawaka kivipi? Ni kweli taa ipo oni, lakini akifikicha macho haoni chochote kile. Anasema Oge, sioni chochote, sioni kitu. Ada, unamaanisha nini kusema huoni chochote? Embo cha utani bana, nataka kujisaidia. Lakini Ada muda huo yupo serious, ujue haoni chochote kile. Akamwambia, hebu nitizame machoni, yafungue macho yako vizuri. Oge ikabidi aanze kumuita anti yao ambaye wanaishi naye hapo nyumbani, ambaye huyo anti anaitwa Anti Maria. Akaita sana muda huo. Ada naye upande wake amechanganyikiwa mzee, haoni tena chochote maskini. Baada ya muda kidogo tunamuona akiwa ametoka hospitali na huyo Anti Maria. Anti mwenyewe anamtizama, sijui anamuonaje, ila hili jicho analomtizama nalo ni dhahiri hampendi hata kidogo. Wakafika mpaka nyumbani, hajamsaidia hata kushuka kwenye gari, akazama zake ndani mzee. Oge akamuuliza Anti Maria, dada yangu ipo wapi na hali yake ikoje? Swali gani hilo unaniuliza wewe mpuuzi? Mimi ambaye nimeacha usingizi wangu kumpeleka huyo dada yako mpuuzi hospitali, umeniuliza hata hali yangu ipoje? Eti dada yangu ipo wapi? Upande wa nje Ada akashuka gari hivyo hivyo kwa kunyata mzee, siaoni chochote tena. Akajitahidi kweli mpaka akafanikiwa kuingia ndani. Alipofika ndani, ndugu yake akampokea, akamuuliza madaktari wamesemaje? Wamesema amekuwa kipofu kwa kutokujali macho yake mwenyewe. Sijui kwa nini kila siku ni nyie tu. Nashindwa kuelewa kwa nini kaka yangu alioana na mama yenu. Huyo mama yenu aliyelaaniwa kabisa, kaleta binti mlemavu, sasa hivi huyu naye kipofu, na alivyokuleta wewe mlemavu ndo siku amekufa. Ada akamuuliza anti, kwa nini unaongea kama hivyo? Umesikia madaktari walosema kama ningeyatunza macho yangu basi nisingepata upofu, lakini wewe uligoma kuninunulia miwani, iliharibika nikiwa kwenye kazi ulizonituma wewe, na kama ningepata miwani mapema basi upofu usingenipata. Halo, sasa ipo hivi, hawa washikaji wazazi wao washafariki miaka 2 nyuma, aliyebaki kuwalea ni huyo anti yao, lakini anti naye kageuka mwiba wa mateso sana kwa hawa mabinti, hata miwani kagoma kabisa kumnunulia, na sasa hivi upofu umempata. Huyo mwingine naye ni mlemavu, lakini anti ajali kabisa, anawatesa kuliko kawaida yani, anaendelea kuwapa mateso hivyo hivyo yani. Twende pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho kujua hatima ya hawa washikaji na anti yao. Hakikisha pia umesubscribe chaneli hii kwa burudani zaidi za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, jina langu ni Cleymswahili. Sasa unajua hali ambayo hujaizoea ikakupata ghafla, maumivu yake ni mabaya sana. Ada analia tu maskini hadi anasema shangazi yao yupo sahihi, mama yao labda alilaaniwaga kipindi hicho. Unakumbuka kipindi umezaliwa ndo kipindi hicho hicho mama amekufa, na haikukaa hata muda mrefu baba naye akaangukaga ghafla na kufariki hapo hapo. Oge akamwambia usilie, machozi hayatosaidia chochote kile. Ile siku ikapita bana, Ada akaanza maisha ya upofu. Leo alikuwa nje na ndugu yake wanapunga upepo kibarazani hapo. Mara akaja anti akamuuliza Ada, kwa nini mpaka sasa hivi hujapika chochote kile? Anti, atapikaje na haoni chochote? Atapikaje na haoni chochote? Alimbamiza bao la moto kinoma. Funga mdomo wangu we panya mdogo. Hizo sababu nendeni mkazitoe kwenye makaburi ya wazazi wenu. Na wewe Ada, nataka ukapike chakula, fanya uwezavyo, ila nataka kula leo. Na we mpuuzi mwingine, kelele ulizopiga leo asubuhi saa 10 usije kamwe kurudia kwenye nyumba yangu. Akamjibu, hii ni nyumba ya baba yangu. Akamwambia funga mdomo, akamsimamisha na Ada hivyo hivyo kibishi, mzee akamsukumia ndani akapike chakula huko. Oge naye akataka kufuata nyuma, akamwambia unataka kwenda wapi? Au unataka kufanya nini? Utakaa nje siku ya leo. Akafunga na mlango wake pale. Huyo anti ana roho mbaya kinoma. Alafu kingine, hii nyumba na mali zote ni mali ya mzee wake na Oge na Ada. Yeye kawekwa tu kama msimamizi baada ya wazazi wao kufariki, lakini ndio hivyo kageuka mateso kwao. Sasa hiyo hiyo siku binti wa huyu anti Maria ndo alikuwa karudi nyumbani kutoka shuleni. Yeye anaitwa Nonye. Mama akampokea binti yake kwa bashasha na nini, akamuuliza vipi kuhusu shule. Mama, shule inanibana sana mpaka nakosa muda wa kwenda kuimba kwaya ujue. Akamwambia usijali binti yangu, kila kitu kitakuwa sehemu yake siku moja. Lakini wapo wapi binamu zangu Ada na Oge? Akamwambia wapo jikoni wanapika cha mchana, ila nenda juu kwanza kaoge usubiri chakula eh. Akasema hapana, anataka kuwaona ndugu zake. Akawahi huko jikoni kwenda kuwaona hao mabinamu zake. Kufika jikoni akawasalimia. Ada akauliza nani? Oge akamwambia ni Nonye amekuja, basi nenda akamsalimia pale. Lakini Nonye akauliza Oge, jikoni unafanya nini? Akasema Ada haoni chochote, namsaidia ili aweze kupika. Hii kama ilimgusa sana ndugu Nonye, ila bado sina uhakika kama kaumia kweli au vipi. Baada ya pale akawafuata chumbani kwao wakiwa wanapiga msosi taratibu, na anaonekana mwema sana kwao. Akauliza hii hali imekuwaje ikakupata?
Ndo akaanza kusimulia kila kitu sasa, na pia akasema kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kupona endapo tu atafanyiwa sajari ya macho. Akamuuliza kwa nini sasa usifanye hiyo sajari na inagharimu shingapi? Ada akasema si hela nyingi, ni naira milioni 2 tu, lakini anti kagoma kumlipia. Una uhakika ni naira milioni 2 au milioni 20? Oge akamuuliza kwa hiyo unatuona hatuna akili ya kujua milioni 2 na milioni 20 eh? Hapana, hicho sicho nachomaanisha. Iwe unamaanisha au umaanishi, haina maana tena wakati huu. Oge anaona mtu na mama yake wote kitu kimoja mzee, hivyo alikuwa amkubali hata mmoja kati yao. Akamrudia bi mkubwa akamwambia mama, Ada hali yake ni mbaya na inawezekana kutibika kabisa, na pia akanambia si hela nyingi, ni naira milioni 2. Kweli mama umegoma kumlipia matibabu yake? Mama akasema bado sielewi, ni kwamba nimegoma au ni kwamba sina hizo hela, au wewe unaona hela ninazo hapa? Nonye akamwambia hapana mama, mali zote na utajiri wa baba yao umeshindwa kutoa milioni 2 kumtibia macho yake. Anti Maria akamwambia ngoja nikusanue kitu wewe, yaani wale mabinti inatakiwa wape mateso ambayo mimi ninawapa, inatakiwa waione hii nyumba chungu kinoma, yaani tuwe mwiba mchungu kwao, lazima uwatendee ninavyowatendea mimi. Wamekaribia kabisa kufika miaka 18, na kama wakifika miaka 18 basi wataanza kudai mali za baba yao kisheria na hatutakuwa na la kupinga. Baada ya hapo unajua nini kitafuatia? Watatutimua kwenye hii nyumba, au wewe unataka tukakae mtaani? Akajibu hapana, basi lazima ufanye ninavyowafanyia mimi, yaani lazima wateseke mpaka kuikimbia hii nyumba wenyewe. Huku kwa washikaji, Oge akamwambia lazima tuongee na Anti Maria. Kuongea naye kuhusu nini? Kuhusu hali yako. Huwezi kukaa hapa na kuangalia unateseka tu kwa kitu ambacho kinatibika kabisa. Ada akamwambia sifikiri kama hilo ni wazo zuri kabisa. Oge akamwambia nipeleke mimi nikaongee naye. Basi wakatoka hivyo hivyo baada ya Oge kumfosi sana ndugu yake. Walipofika Ada akaanza kuongea kwa upole kinoma. Tunaomba anti, unatakiwa kumlipia matibabu yake. Ndiyo, sio mambo ya kuomba hapa. Na nisipomlipia mtafanya nini kwani? Tuna imani utafanya hivyo kwa mali za baba yetu. Naona vizuri sana. Na imani pia mtaenda kwenye hilo kaburi la baba yenu kumwambia waandikie cheki ya matibabu yake. Auntie please, na kuomba auntie. Oh, kwa hiyo kumbe mnaweza kuomba. Nimesikia eti ni mali za baba yenu mnadai. Ndiyo, ni mali za baba yetu na tunataka umlipie matibabu yake. Hebu mtoke hapa bana, nisije kuwavuruga. Mtoe huyo mlemavu hapa nisije nikamfanye kitu kibaya. Maskini wamekuja kuomba kistaarabu kabisa, wameambulia matusi ya anti. Yeye anajisikia raha sana kutumia hovyo mali za kaka yake, huku mabinti zake akiwa anawapa mateso ya hali ya juu. Wamefika ndani wanalia tu maskini, ni full machozi, hakuna hata siku moja wamekaa kwa amani kwenye hii nyumba. Wakaanza kumkumbuka mzee wao alivyokuwa anawapenda, anawajali, leo hayupo na wanapitia magumu sana kwenye nyumba ya baba yao wenyewe. Ada akasema, hebu angalia, kama hatuna laana itakuwa hiki nini sasa? Tumekuwa mbwa watumwa kwenye nyumba ya baba yetu wenyewe, kwenye mikono ya huyu Anti Maria. Maria ambaye baba yetu alijitoa kwa kila kitu kwa ajili yake ili kumfanya tu mdogo wake anaridhika. Ada anakumbuka kuna siku alikuwa amekaa chini na mzee wao, Anti Maria alikuja, na alivyokuja alikuja akiwa na tatizo. Shida aliyokuja nayo Maria, alisema binti yake yupo masomoni, lakini likizo imekaribia na hana hela ya kumlipia hadi kufika nyumbani. Mzee akamwambia taja ni shilingi ngapi inahitajika. Mama akasema inahitajika naira milioni 1. Mzee kwa wakati huu alikuwa ana hizo hela. Hela iliyokuwepo ilikuwa imebaki kwa ajili ya shule, kumlipia Ada na Oge shuleni. Na pia kwa kipindi hicho kampuni ya mzee ilikuwa inaenda vibaya sana, lakini akamwambia ndugu yake hakuna tatizo, kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, kuna hela ya shule ya Ada na Oge nitaitoa nikupe kwa ajili ya mwanao aje nyumbani, alafu mimi nitaangalia uwezekano mwingine. Tena huku mzee anamwambia anti, naamini siku ambayo sitakuwa nyumbani au siku ambayo nitakuwa nimeondoka duniani, basi utakuwa mwangalizi wa mabinti zangu na utawalea vizuri sana. Na anti kwa kipindi hicho alikuwa anajitia mwema kweli, yani mnafiki kinoma. Leo kweli anashindwa kumlipia naira milioni 2 kwa ajili ya matibabu ya macho, tena kwa hela za baba yao wenyewe. Maana mzee alikuwa ni tajiri sana, na utajiri aliouacha hauwezi kuisha leo wala kesho. Asubuhi ya leo Anti Maria anadai kuna sehemu anakwenda, rafiki yake mmoja akajifungua, hivyo anakwenda hospitali kumuona. Kila kitu cha hapa nyumbani akawa anamwachia Nonye, na tena akasisitiza kwamba hawa mabinti wasije kuwa na amani hapa nyumbani, awape mateso ya hali ya juu. Nonye akamuuliza mama, utakaa huko kwa muda gani? Mama akasema bado sijajua, nitakuwa namwangalia mzazi, kwa hiyo sijajua nitakaa huko kwa muda gani. Mama akaaga pale akaondoka. Alipotoka tu Nonye alifurahi kinoma, lakini kafurahi nini huyu bidada? Kumbe alikuwa na wake mpango bana, kamleta mwanaume wake nyumbani, akamuingiza ndani kimya kimya, akachungulia wale washikaji wapo kweli, akagundua wapo. Mwisho akaburuzana mpaka kitandani mzee kwa ajili ya mikato. Nonye alikuwa kaimisi kweli unaambiwa, lakini kaleta mwanaume nyumbani na mama hajui. Wakati wao wanafanya yao, huku Ada na Oge walikuwa wapo wamejikalia tu maskini, na ni kama wamepoteza matumaini kabisa. Oge anasema nataka kunywa maji, twende ukanipeleke jikoni ninywe. Ada akamwambia usijali, wewe tulia hapa, tunaenda kukufuatia hayo maji peke yangu. Akamuuliza utaweza kutembea vizuri? Akasema ndiyo, Na kukulia kwenye hii nyumba, naijua kila kona. Kweli Ada akatoka kwa kujikokota hivyo hivyo yani mpaka maeneo ya jikoni. Akafungua kwenye friji pale akachukua maji kisha akafuata na glasi. Wakati anataka kutoka sasa, wakaja na Onye na boy wake. Nonye akamnyamazisha chapu, akauliza kuna mtu yoyote hapa? Si unakumbuka oni chochote kile? Watu wamekaa kimya tu muda huo. Akauliza tena, maeneo haya kuna yeyote? Wakajisogeza kimya kimya. Alipoona kumepoa, basi naye akaamua kuondoka, lakini alihisi kabisa maeneo haya kuna watu. Hata wenyewe pia wamefuata maji bana. Nonye kaamua kuja kupooza na maji, so poa. Wamerudi chumbani, huyu mchizi anamwambia, nina uhakika yule msichana katuona. Nonye akasema hapana, hajatuona, ni kipofu. Akamwambia ni lazima uende chumbani kwao kuhakikisha kama hajatuona kweli. Kwa hiyo nataka niende chumbani kwao nikamuulize kama kaniona na mtu. Hivi una akili wewe? Haipo kama hivyo. Isije ikawa katuona afu tunajitia moyo hapa kumbe katuona vizuri tu. Muulize maswali mengine the way atakavyokutizama, basi hapo utajua kama katuona au vipi. Huyo bwage kweli akashuka kwenda chumbani kwa kina Oge na Ada. Si akafika mlangoni akajiegesha kusikilizia, na mlango ulikuwa wazi haujafungwa mzee. Ile ikajiachia tu akapitiliza moja kwa moja mpaka chini. Aliumia huyo ila akajikaza tu. Umbea sometimes sio mzuri eti washikaji. Ada na Oge walikuwa zao busy wanakula chakula. Wakamuuliza kimekuleta nini? Nilitaka kujua kama mmepata chakula. Wakasema ndio, kama unavyoona tunakula hapa. Sawa basi ngoja mimi nirudi huko. Sikuwa najua unavaga manguo ya ajabu kama hivi. Hizi ndo nguo gani sasa? Akasema hizi ni fashoni mpya. Aha. Haya, endeleeni kufurahia chakula chenu. Hapo kaumia mguu kinoma yani. Kisa umbea. Akatoka mle chumbani kwa aibu kinoma unaambiwa. Simwamini hata kidogo. Ana wasiwasi, anahisi labda nimemuona na mtu. Mtu? Mtu gani? Nonye kaja na mwanaume nyumbani. Subiri, kaingiza mwanaume humo. Akasema ndiyo. Huku Nonye naye kafika kwa mwanaume wake, akamuuliza vipi alituona. Nonye mda huo kavimba kinoma, anadai kaenda kaumia na pia kaambulia aibu za bure tu. Kingine yule msichana hajawaona, lakini Ada alisema kawaona. Swali lingine linakuja, kawaonaje na yeye ni kipofu? Hawa wakakiwasha tena, hakuna kupoa mzee. Huku Oge akamuuliza, umesema umewaona wakiwa wawili, umewezaje kuwaona na wewe ni kipofu? Si ndo akaanza kusimulia sasa. Muda ule wameingia pale aliwasikia vizuri, na si kwamba haoni kabisa, hapana, anaona ila anaona ukungu tu, hivyo inakuwa ngumu kwake kutambua. Ndio maana walivyokuja pale aliwaona, naye akaamua kuigiza kama hajaona kitu vile. At least ni bora unaona ukungu kuliko kuona giza kabisa. Lakini Nonye anawezaje kuleta mwanaume nyumbani? Niliona Nonye ni mstaarabu sana na mambo hayo. Nataka nikakae pale sitting room niwaone vizuri, ili nikija kumwambia mama yake mchawi asije akaleta ubishi kabisa katika hili. Kweli wakaenda tega sitting room pale, Nonye naye ndo alikuwa washamalizana huko, hivyo akawa anamtoa mtu wake nje. Binti wa Aunti Maria, ufanye upesi na kusubiri na maongezi na wewe hapa. Wametoka nje, mchizi anauliza itakuwaje sasa. Nonye akasema hakuna kitakachoharibika, nitasolve kila kitu. Baada ya kumtoa boy wake nje, kweli akarudi ndani kusikiliza hayo maongezi yanahusu nini. Akajitenga kwenye kochi kabisa. Akasema huyo anaitwa Johnny, ni mchumba wake toka shuleni na anampenda kuliko kawaida. Hakungekuwa na tatizo kama ungemjulisha mama yako haya. Sijawa tayari bado kumwambia, pia usingemleta kwenye nyumba yetu. Oya, mjadala umeisha washikaji. Oh, vizuri, mjadala umekwisha, lakini nitaenda kumwambia mama yako kila kitu. Umeleta mwanaume kwenye nyumba yetu. Oh, nilikuwa nisahau. Ni nyumba ya baba yangu, hutofanya huo upuuzi. Bila shaka nitafanya. Unaongea na nani kama hivyo wewe? Ni sawa, msigombane bana. Nitaongea na ndugu yangu kuhusu hili na hata kwenda kumwambia Aunti Maria, ila ujue kwamba uliofanya ni makosa na lisije kama kujirudia kosa kama hili. Jitizame na wewe msichana kipofu, una haki gani au una haki ipi ya kuniambia kipi sahihi au kipi kibaya kwenye nyumba ya mama yangu? Naomba kurudia kidogo, hii ni nyumba ya baba yangu, sio nyumba ya mamako ujue, na huna cha kufanya juu ya hili. Msinijaribu mjue, mnanitafuta na mkinipata nitakachowafanya nyie itakuwa ni mara mbili anavyowafanyia mamangu, hivyo naomba msinijaribu kabisa. Akaondoka akafika mpaka maeneo ya chumbani kwake, anajiuliza atafanya nini sasa, na hawezi kuivunja heshima aliyoijenga kwa mama yake kwa muda mrefu sana. Leo kirahisi tu hao wasichana waje waivunje. Akasema lazima afanye jambo ili wale wasichana wasiaminike na pia wajutie sana maishani mwao. Leo pia ndo bi mkubwa alikuwa karudi, akaketi kwenye makochi hapo, kajichokea kishenzi, akaanza kumuita binti yake. Upande wa pili huku hao washikaji wanapiga story kwa raha zao. Mara akaingia anti bila hata ya kuuliza, mzee kabeba sijui ni waya, akaanza kuwatundika nao pale, huku anawatukana matusi ya nguoni. Piga sana pale wasijue hata kosa lao. Wakamuuliza tumefanya nini kibaya? Swali gani ili mnaniuliza wajinga nyie? Hata ukiwa kwenye wheelchair na umri wako mdogo huu. Alafu pia sikujua ukiwa kipofu unakosa akili pia. Wewe ndo mkubwa lakini unamruhusu ndugu yako kuingiza mwanaume kwangu. Kwa hiyo ndivyo alivyokuambia yule mchawi. Wakasema yeye ndo kaingiza mwanaume ndani na aliwaona wote jikoni mpaka wakati wanatoana nje aliwaona. Mama anavyomwaminia binti yake sasa. Akasema nyie ni waongo na kingine mjue hata jinsi ya kudanganya. Akaondoka mle chumbani, lakini alikuwa akawapiga sana isee. Ila Huyu mama ana hata akili ya kufikiria. Huyu Oge lini na wapi kapata mwanaume wa kumuingiza mpaka ndani, ikiwa tu hata nje atokagi kabisa. Muda ule ule akaingia na Nonye kuwapa mkwara wa mwisho. Hakuna wa kuingilia mapenzi ya mama na binti yake. Hamjui tu upendo wa mama kwa binti yake, kwa sababu wewe mlemavu ulimuua mama yako kipindi tu unazaliwa, ndipo alipokufaga. Oge alijaa sumu kinomo naambiwa. Akasema msithubutu kamwe kuniingilia kwenye njia zangu, nitawaumiza vibaya. Baada ya muda wakiwa wamelia sana mpaka sasa wameanza kusahau, Ada akasema anaenda tena kujaribu kuongea na anti amlipie matibabu yake ya macho. Kweli akatoka pale akafika mpaka kwa anti, kwa heshima zote akamuita, akamuuliza unataka nini? Ada akashuka magoti maskini. Anti Maria, baba yangu alikuwa tayari kwenda popote na kufanya lolote kwa ajili yako ili kuona tabasamu lako machoni mwake tu. Alifanya kila jema kwako, lakini kama kuna mahali aliwahi kukukosea basi naomba umsamehe. Kama pia kuna mahali mama yangu aliwahi kukukosea tunaomba umsamehe pia, na kama mimi na ndugu yangu tumewahi kukukosea popote pale tunaomba utusamehe sana shangazi. Hata hivyo mimi sio kipofu mazima, bado naona ukungu. Naomba unihurumie nipate matibabu. Shule zinafunguliwa na hutotoka kwenye hii nyumba kwa sababu sina hela za kupoteza kwa msichana asiyekuwa na future. Kama ambavyo sikuwa na hela ya kukununulia miwani, basi hata hela ya kwenda kukutibia sina. Anti, lakini naomba unisaidie. Kama ungetaka macho mazuri ungerithi kwa baba yako na sio kwa huyo mama yako mwenye laana. Haya, toka hapa kabla sijatumia nguvu. Akamfukuza kwa kelele nyingi sana pale maskini. Ada naye akaondoka kinyonge sana maeneo yale, akaenda kama mahali akalia sana maskini. Ni wadogo na hawajui kwa nini wanapitia mateso kama haya. Leo anti alikuwa tena katoka nyumbani na Nonye alikuwa tayari kaimisi, hivyo akampigia Mr. Kuweza aje iweze chumbani huko. Kweli bana, baada ya muda Mr. Kuweza akawa kafika na Nonye alikuwa kamwagiza chocolate, ila mchizi kaja mikono mitupu hajabeba chochote kile. Akamlalamikia sana pale, akamwambia kila siku yeye ndo huwa anatoa, hajawahi kupokea chochote kwa huyu mchizi. Akabeba hela akatoka mpaka sitting room, akamkuta Oge anaangalia movie pale. Nenda kaniletee chocolate dukani. Akamwambia samahani, siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya mnafiki kama wewe. Umenihitaji wewe, malaya mnafiki. Alimpiga bao la nguvu kinoma pale. Umechizika eh? Oh, samahani sana Nonye, nipe hiyo hela niende dukani nikakuletee chokoleti. Akaona kashamweza huyu boya, akampa hela makusudi tu akaikwepa ikaanguka chini pale. Si akainama kumwokotea, akamrudishia bao alilompiga tena la moto vile vile unaambiwa. Kisha akamwambia angalia, nipo kwenye hichi kiti lakini haimaanishi mimi ni dhaifu, na kamwe usije kunyanyua mkono wako kwangu. Na usogee hapo unaangalia movie kama unavyoona. Huwezi kusogea nikusogeze. Unajua Nonye mwenyewe aliingia uoga. Huyu mtoto jini au vipi? Ujasiri wa kumpiga kautolea wapi? Akarudi kwa Mr. Kuweza kajaa sumu kinoma. Yule msichana mpuuzi anampigaje yani? Alafu unajua kila kitu kina matokeo yake. Haya wanayoyafanya na huyo Playboy Johnny, ipo siku yatajipa tu na atajaa kati ya mimi na kwambia. Wakiwa bado wanaongea, mara akasikia bi mkubwa anaita huko. Anamuita sana Nonye huko sitting room. Ndo kawasili nyumbani. Alafu bado mchizi hajaondoka, yupo chumbani yani. Sasa leo ndo kila kitu kitakuwa wazi mzee. Akamficha na kujua pale, kisha akanyosha kitanda. Maana Mr. Kuweza alikuwa akakiweza kweli kitandani. Akatoka speed speed mpaka kwa mama yake. Akamuuliza mama, mbona umerudi mapema sana? Mama akadai alimaliza mambo yake upesi, hivyo akaamua kuwahi nyumbani. Kwani kuna ubaya? Akajibu hapana, ila mama kaoge jiweke sawa na nini. Mama akasema yupo sawa, alikuwa kwenye gari na kwenye gari kuna air condition, hivyo haendi kuoga wala nini. Niletee matunda kwanza nile. Akasema sawa mama, naenda kukuandalia kisha nipeleke chumbani kwako. Bi mkubwa akasema hapana, niletee hapa nitakula peke yangu. Akamforce sana mpelekee matunda chumbani ili aweze kumtoa Mr. Kuweza wake nje. Lakini pia mama akasema nina uhakika hujawapa wale walemavu wachawi chakula, hakikisha wapati chakula kwenye nyumba yangu hata kidogo. Nonye alipotoka, Ada naye alikuwa amekuja jikoni kwa ajili ya kuangalia chakula. Hivyo hivyo kwa kunyata, si unakumbuka haoni. Akamuita, hii hii, msichana mdogo unaenda wapi? Ada akaja akamsalimia vizuri kwa heshima zote pale, lakini anti hata hiyo salamu akaigomea. Unaenda wapi? Akasema anafuata chakula kwa ajili ya ndugu yake na kwa ajili yake pia. Nafikiri utakuwa na matatizo ya uchizi kichwani wewe. Hukusikia nilivyosema leo hakuna chakula kwenye hii nyumba? Anti Maria, lakini hatujatia chochote mdomoni siku ya leo tangu kumekucha. Nimesema leo hakuna kula. Kwa kutilia mkazo kabisa, akaenda jikoni akafunga mlango wa jikoni. Hakuna kuingia huko mzee. Huku kwa Nonye na Mr. Kuweza wamewaza mpaka vichwa vinataka kuwatoka moto mzee. Anataka kumtoa kupitia mlango wa nyuma, lakini mlango wa nyuma lazima upitie jikoni, na mlango wa jikoni upo karibu sana na sitting room, hivyo lazima mama atamuona. Na kingine huko jikoni mama kapafunga, ukumbuke. Wakajaribu kutoka taratibu mpaka maeneo ya sitting room kuangalia kama mama kaondoka, lakini wapi, mama abanduki kabisa hapo sitting room. Huku Oge naye ana njaa kinoma, na Ada kashamwambia jiko limefungwa, hivyo leo wamenyimwa chakula maskini. Na huyu Oge afya yake sio nzuri, hivyo akikosa Chakula kwa muda mrefu basi ni hatari sana kwake. Kwa kuwa Ada ndo mkubwa, akasema ngoja, kuna kitu anaenda kufanya mara moja. Akaja mpaka huku kwa kina Nonye, anaomba msaidie ndugu yake kule anateseka, amsaidie tu chakula. Akikosa chakula kwa muda mrefu kutokana na afya yake anaweza kuzidiwa na kuzima kabisa. Nonye naye akagoma kabisa kumsaidia, lakini dakika za mwisho akasema kwamba nitakusaidia ila kwa sharti moja peke yake. Hilo sharti bado hatujalijua. Ila hapa Nonye katoka mpaka maeneo ya sitting room, akamwaga bi mkubwa anakwenda dukani mara moja. Kweli akaenda dukani, baada ya muda akarudi nyumbani kabeba kamfuko, na bi mkubwa naye alikuwa kashapitiwa usingizi hapo. Akampa huyu akale na huyo ndugu yake. Yani chakula cha maana kipo, lakini kaenda kuwanunulia mikate unaambiwa. Akatoka na ile mikate mpaka chumbani kwao, akaanza kula yeye na ndugu yake pale maskini. Wanakula hivi, lakini ukumbuke kuna sharti alipewa na Nonye. Baada ya yeye kula kiasi akawa anatoka sasa. Ndugu yake akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia nakuja, lakini naomba ujue kwamba nakupenda sana ndugu yangu na nitafanya chochote kile kukulinda usipatwe na mabaya. Akasema najua, uende basi, wahi kurudi uje tuendelee kula. Washikaji nje sio kitu kizuri hata kidogo. Akarudi kuja kukamilisha sharti lenyewe sasa. Sharti ni yeye atoke na huyu Joni kama yeye ndo kamleta humu ndani yani, na pia atoke naye kamshika mkono ili mama akiwaona ajue ni mtu na mpenzi wake, ili Nonye abaki salama. Kweli wakatoka wameshikana mikono pale. Anti Maria naye ndo alikuwa anakuja huko huko. Alishangaa kinoma yani, huyu mtoto katika umri huu mdogo hivi kashaanza mambo ya wanaume. Laiti angelijua tu ni binti yake ndo kaleta mwanaume humu ndani. Du, Joni kweli alitoka bila ya Nonye kusanukiwa chochote kile. Mama kaenda wafungashia virago mzee, watoke kabisa hapo nyumbani. Eti anadai mimi nawalea vizuri, nimewaweka kwenye nyumba yangu na huwa nawafanyia kila jema, lakini nyie mmeamua kunilipa kwa kuniletea mwanaume nyumbani kwangu. Hii nyumba hata sio ya kwake, ni nyumba ya babake Ada na Oge. Akawatoa mpaka nje mzee, akawasukumia kule unaambiwa. Sasa hawa watoto wataenda wapi maskini? Na kingine anawafukuza hapo ni kwao. Huyu mwenye mwanaume wake ni kama ana hatia vile, naye akaenda msapoti mama yake kuwasukumia nje huko. Walipofungua geti pale wakakutana na huyu bwana anaitwa Samson, na ndo kaka mkubwa baada ya baba yao na hawa washikaji, yeye ndo anayefuatia. Mama aliingia hofu kinoma, akajua basi ndo mwisho wake. Wakarudi ndani, mama akamuuliza ulipoteleaga wapi? Nilijua umekufa. Kwa hiyo ndio maana ukaamua kutaka kuwafukuza hawa mabinti kwenye nyumba ya baba yao. Pia umegoma kulipia naira milioni 2 tu kwa ajili ya matibabu ya Ada, na hapo umekalia utajiri wa baba yao. Naira milioni 2 ni nini kwa utajiri alioacha baba yao? Mama akaanza zungusha macho pale kama ndo kazaliwa vile. Dada Maria na binti yako Nonye, nakumbuka kaka alikuwa mwema sana kwenu, alijitoa kwa kila hali kwa ajili yenu. Leo mnamlipa hivi kweli? Na ukumbuke kila kitu kiliandikwa kwa jina la hawa mabinti, mali zote mpaka kampuni zipo chini ya hawa mabinti, ila mimi niliwekwa kama msimamizi mkuu mpaka wafikie miaka 18. Kwa hiyo hatima yenu ipo juu ya hawa mabinti, wao ndo watakaoamua nyie kubaki au kuondoka. Anti akaanza mara, oh, unajua nawapenda eh? Nilikuwa nafanya vile ili muwe wenye nguvu, muwe wasichana wenye nguvu. Aha, ulifanya vizuri sana anti, kama unavyotuona ni wasichana wenye nguvu kweli. Na shukrani zote kwako Anti Maria na binti yako Ada. Kama sista mkubwa akasema kwamba nyote kati yenu mtoke kwenye hii nyumba dakika hizi hizi. Wakaanza kuleta huruma pale. Oge akamwambia msiendelee kupoteza muda, mmepewa dakika jamani. Haya tokeni kwetu sasa. Kweli wakatoka. Yani kama si huyu Samson, hawa washikaji sijui leo angekuwa wapi. Mungu kaamua kuwafungulia milango dakika za mwisho kabisa. Basi bana, mwezi mmoja baadaye Ada alienda kupata matibabu, anaona fresh kabisa kama mimi na wewe. Akapewa na miwani, maana mwanzo wa kununuliwa na yule anti mjalana. Na amani siku hizi imetawala nyumbani sio kidogo yani. Huyu mzee ndo atabaki kama baba yao kwa maisha yao yote. Wanaume hatunaga mambo mengi kabisa, kutesa tesa sijui nini, sio shida zetu hata kidogo. Kwa hiyo malezi ya hawa washikaji yapo mikono salama. Huku anti anafyatuaga tofali siku hizi, yeye na binti yake Nonye, yani anapitia mateso mara mbili alivyokuwa na watesa wale yatima. Hivi mnajua malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni mtaenda kuchomwa moto tu. Mara Nonye akaanza kutapika pale pale, yani tapika sana pale. Dalili ya nini hiyo? Sio nyingine ni mimba tu. Mama akamuuliza Nonye, imezama tayari? Kakaguna tu pale, ila alijua tu akajumlisha akatoa akajua, ehe, yule mwanaume aliyekuwa anakuja nyumbani basi alikuwa ni mwanaume wa Nonye. Ndio maana nilisema toka mwanzo wanalolifanya lina matokeo, na sasa hivi kajaa kati kweli, mimba tayari hiyo mzee. Na maisha yao kwa sasa hivi ni magumu kinoma. Ukipata nafasi sehemu fulani juu, usiwakandamize wale walio chini yako, kwani hapo juu hutokaa milele. Dunia itakushusha na itakukandamiza mara mbili ulivyokuwa unafanya wewe. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa The Heartlessness. Na imani umejifunza mengi. Kama hivyo basi, tia like, dondosha na komenti yako hapo, mpe neno lolote lile Mswahili, bila kusahau subscribe na uguse alama ya kengele kwa burudani zaidi. Hii ni Mswahili TV, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari, Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay.